Kama kumkumbuka mwanzilishi wa chuo chetu. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Tukio linalofuata ni la kuihamisha picha ya Mwenye Heri Francis Jordan kwenda eneo maalum ambalo linaitwa Jordan Corner kwa ajili ya kwenda kuwekwa kule. Alafu ni eneo kuanzia sasa litakuwa ni eneo la sala kwa maombezi ya Mwenye Heri Francis Jordan. Kwa yeyote atakayekuwa na muda atafika pale, atasali kwa maombezi ya mtakatifu, kwa maombezi ya Mwenye Heri Francis Jordan. Kutakuwepo na sala maalum pia kwa ajili ya tukio hilo. Na ukisali kwa kupitia Jordan unaweza kupata msaada, kwa sababu hata Jordan mwenyewe kutangazwa kuwa mwenye heri umetokea muujiza wa uponyaji. Ndio maana Baba Mtakatifu akakubali kwamba huyu atangazwe kuwa mwenye heri. Na sisi tuna matatizo yetu, tunaweza tukafika, tunaweza tukafanya sala kwa maombezi ya Jordan. Kwa hiyo basi watafika wale waliokuwa wamebeba hii picha wakati wa maandamano, na watabeba mishumaa pamoja na picha. Katika hayo maandamano wataongozana, watatangulia hawa. Baada ya kutangulia hawa watafuata waministranti wawili ambao wameshika chetezo na wakiongozana na Monsinyori Lazarus Msimbe pamoja na mkuu wa jumuiya Padre Basil Mukat pamoja na Baba Askofu Mkude pamoja na Kardinali Pengo. Wanaenda pale kwenye ile kona kwa ajili ya kuiweka ile picha rasmi, kisha watanyunyuzia maji ya baraka na kuwasha mshumaa rasmi kwa ajili ya Mwenye Heri Padre Jordan ambao uko pale tayari, na kisha kufikishia chetezo, kisha watarudi hapa, alafu mkuu wa jumuiya atasema neno. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba niwaalike wale ambao nimewataja tujongee hapa mbele ili kusudi tuweze kwenda kwa maandamano, na wanakwaya mtaimba wimbo wa Baba Jordan. Karibuni.